ضياء الشمس مهلا لتدعنا للغروب، لتنير الدرب إنا لرشاد سنعود. يا ضياء الشمس مهلا لتدعنا للغروب، لتنير الدرب إنا لرشاد سنعود. لتدعنا للدجى لا سنعود. نوري شمس إباء من سناك المستحيل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Inshallah tutakuwa tunabonga kuhusu mavijana, na kwanza lazima tujue yani vijana na dini ama mavijana katika dini ni role gani ambayo tunafaa kuplay na ni mambo gani ambayo tunafaa kuwa tunadu kama mavijana, kwa sababu sahii ukicheki society una get kuwa society yani imetuharibu mavijana na vitu mbaya mbaya ndio ambazo zinatupata na ni kana kwamba yani inakuwa si mavijana yani hatuna ile muhimu ya dini, yani inakuwa dini ni kama tumeachia wazae ama ni kama tumeachia wamadha na mfano kama huo. Lakini ikiwa si mavijana tutashika dini yetu, basi ina maana kuwa hata dini itaenda pahali, kwa sababu ukiangalia katika sira kama vile utakuja kuona ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam alayhi salatu wassalam akiwa kijana, na mitume wengine wote wamewapatia utume wakiwa mavijana. Na tunaona pia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika dawa yake alipata support ya mavijana tu sana. Kwa hiyo ni tukae tuone na sisi kama vijana ni role gani ambayo tunafaa tupeleke katika dini na vitu gani ambayo tunafaa kudu na ni vitu gani ambazo hatufai kuwa tunadu. Mwanzo kabisa hii stage ya kuwa youth ama kuwa kijana ni stage ambayo inaanzianga adole. Itategemea na definition two different different, lakini moja kisheria inakuwa up to 40 years, lakini katika definition zingine utakuta ni mpaka 30 years na hali kama hiyo, yani 30 onwards inakuwa ni mabudama, 35 ndio unakuta kuanzia 35 wengine ndio inafaa mtu anaweza kuvie for presidency na vitu kama hizo. Lakini kisheria inakuwa ni kuanzia pale mtu amefika adole na mpaka saa ile mtu amegonga 40, kuanzia hapo sasa inakuwa wao ni mabuda. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Quran akisema innahum fityatun amanu birabbihim, kuwa yani mavijana katika Ashabul Kahf yani walicheki ile society ambayo ilikuwa ni society ambayo ilikuwa ni watu ambao wanaabudu ma idols badala ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakawa yani wanafanya vitu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki. Kwa hiyo ikakuwa mavijana kama hawa wakaona haki, wakaona ukweli na wakaamua kwa sababu pengine ilikuwa ni society ambayo ingewa discriminate ama ingewabagua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo waliona for their safety ni bora waende exile, waweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala bila restrictions na vitu kama hiyo ndio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwataja katika Suratul Kahf. Na pia hii ni stage ambayo ukiangalia unakuta mavijana sasa hiyo ndio mtu anakuwa energetic, mtu anakuwa na ndio mtu anakuwa na manguvu zake. Ndio stage ambayo unakuta mtu anakuwa productive. Yani vitu zote ambayo mtu anaweza kufanya anafanya saa ile bado ni kijana. Kwa sababu saa ingine sasa ile tunapoona mabuda zetu utasikia atakushow wakati nilikuwa kijana nilikuwa hivi na hivi, nilikuwa nadu vitu hizi na zile. Kwa hiyo unakuta katika hiyo situation kuonyesha kuna stage mtu anafika tena ile nguvu inafanya nini? Ile nguvu inakuwa imeisha. Kwa hiyo hii ndio ile stage ambayo pia sisi tunafaa tuitumie tu poa. Yani siwe yani ni stage tukaitumia katika mambo ambazo hazielewi. Yani ndio unakuwa uko energetic, unakuwa na nguvu zako, lakini nguvu zako ni kushika watu touch na vitu kama hizo ambazo kisheria inakuwa hairuhusu. Lakini tunafaa tutumie hii energy katika kuwa sisi ni watu ambao ni productive, ni watu ambao tunasaidia katika dini, tunakuwa tunasaidia katika wale ambao ni wazee katika society, tunasaidia wale watu ambao wako weak katika society. Yani tunafaa tuwe ni watu ambao productive. Yani bila ya kujua ama bila ya kucheki yani ni kitu gani uko productive katika uko productive katika kitu gani. Kama wewe ni mtu ambaye uko poa IT, tumia IT yako katika kutafuta akhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Wala tansa nasibaka minad dunya, anasema usisahau fungu lako katika dunia. Lazima yani unakuwa na share ya hapa duniani na unakuwa na share pia ya akhira. Kwa hiyo katika kutafuta, yani anasema wabtaghi bima ataka Allah dar al-akhirah, tumia ile kitu, tumia ile talent ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia kutafuta akhira. Yani tumia ile talent ambayo uko nayo katika kutafuta akhira. Anasema wala tansa nasibaka minad dunya, na usisahau share yako ya hapa duniani. Kwa hiyo lazima ukae usearch ile talent ambayo uko nayo kwanza, utaitumia hiyo talent katika kutafuta akhira, na the same same talent utaitumia pia katika kutafuta life yako ya hapa hivi duniani. Kwa hivyo hivyo ndio inatakiwa ikue kwa mayouth ambao especially ambao ni Waislamu. Kwa hiyo kitu yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, hata kama ni sports, hata kama ni vitu gani, hiyo ndio ambao unafaa uitumie uweze kuwa ni mwenye kusaidia katika uwe productive katika society ambao ni ya Kiislamu. Na hapa kama vile nimetangulia kusema ni kuwa yani wakati unakuwa we ni youth, yani unakuwa uko very productive, unakuwa uko na nguvu mob. Na hivyo hivyo katika mifano tukiangalia hata katika vitabu vya dini na mashekhe wengi vitu ambazo wanasema ni kuwa ni kama ukicheki kama jua, wakati ambao inakuwa inawaka sana ni saa ile iko katikati. Kwa hivyo asubuhi ile jua yake haiwezi kukuchoma, na jioni pia the same. Kwa hivyo wanasema yani hapo ndio ambayo inakuwa iko strong. Na kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amesema Allahu khalaqakum min dha'fin, kuwa Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba tukiwa weak, yani tukiwa yani hatuna hizo energy ambazo pengine ukiwa kijana unakuwa nazo. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, asema kutoka kwa mtu kuwa weak, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupatia energy, akatupatia manguvu. Na hizi manguvu ndio hii stage ambayo inakuwa ni stage ya nini? Stage ya mtu kuwa ni youth, stage ya mavijana. Anasema thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Na tena baada ukishatoka katika ujana tena ndio pale unakuja kuwa buda hivyo, alafu baadaye ndio unakuja kuwa mzae, alafu ukishazeeka ndio hivyo unakuwa manguvu tena zinakuwa haziko. Kwa hivyo inakuwa ndio hali kama hiyo. Na ndio unakuta hata mshairi katika Kiarabu anasema yani kana kwamba anatamani ndio unakuta msemo mmoja wa Kiswahili wanasema yani ujana ni moshi, ukienda unakuwa haurudi. Yani kwa sababu ni kwa sababu gani? Ndio unakuta hata mshairi wa Kiarabu wakati mmoja anasema yani anatamani angerudi siku moja ujana, umrudie siku moja, yani angalao kidogo aweze kuexplain vile uzee umemfanyia. Kwa sababu saa nyingine mtu anaonaga pengine ukiwa buda utakuwa na respect na nini na vitu kama hiyo, lakini sasa unakuta mara nyingi unakuta ile ya wazee ni kwa sababu ya ile experience, life experience yao wako nayo, kwa sababu wamepoa life mob nini, kuna vitu walitry wakakosea, kuna vitu walidu zikakuwa zimesucceed na vitu kama hivyo. So unakuta at least wanajua yani ukishika hii njia yani itakupeleka sehemu fulani, na ukishika hii pia itakufikisha pali ambao ni sawa, na kuna ingine ambao ukishika itakuwa ni njia ambayo itaenda kukulostisha. Kwa hiyo unakuta vitu kama hizo zinakuwa lazima pia tupate experience kutoka kwa wazee, tusikize idea zao na hali kama hiyo. Lakini unakuta energetically kinguvu na nini, unakuta wanakuwa wazee wanakuwa hawana. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, anasema la tazulu qadam insan yauma alqiyama hata yusalu an arba, yani siku ya kiyama, siku ya judgment, yani mtu atakuwa baada ya mtu kuwa resurrected, yani ile mguu yake haita move mpaka awe ni mwenye kuulizwa maswali manne. Na maswali manne ni gani? Kwanza atakuwa ni mwenye kuulizwa yani ujana wake aliuspendaje. Kwa hiyo ni katika maswali ambayo tunatakiwa sisi tuwe ni wenye kuyaweka katika akili zetu siku zote. Ni kitu tutakuja kuulizwa siku ya kiyama. Yani wewe ujana, wakati ulikuwa kijana, wakati ulikuwa productive, wakati ambapo ulikuwa akili yako iko sawa, iko soba kabisa, wakati huo ulikuwa unaitumiaje? Kwa hiyo na ibada ulikuwa unazifanyaje na vitu kama hizo.
Kwa hiyo itategemea wewe ulispendaje ujana wako, na ndio unakutaga watu wengi ni kama walispoil ile hii stage yeah, ndio unakutaga hata mabudasa ingine unakaa nao nakuambia nikiwa kijana nilikuwa hivi, nilikuwa vile, na saa ingine inakuwa kwetu mavijana nikaa tunataka ku get same experience kutoka kwa mabuda. Kwa hiyo inakuwa yani ni katika yani ni kana kwamba pia saa ingine inatutuma, lakini tunasahau kuwa saa ile mabuda wanatushow hizi mablanda walikuwa na do, ilikuwa hizi blanda walikuwa wanazidua wakiwa mavijana, yani ni kana kwamba si tusifanye nini, tusizirudie, lakini si ni kama tunataka tuingie na tena tuna like saa ile unasikia ati ni kitu ambayo ilikuwa ati ni noma, ati na huyu buda alikuwa mbia hizo matime na vitu kama hizo, lakini unakuta yani sasa unataka ku experience the same ambayo yeye mwenyewe ana regret. Mtu anakushow mimi sikuwa na pray na vitu kama hizo, yani mtu hakuwa religious hivyo sana, lakini na wewe ndio kitu the same unataka kuapply. Unakuta katika huu ujana ndio uta try ku get mabeste ambao kidogo wanakuwa na kutupanisha, ndio kila mtu anataka kufanya nini, ku experience vitu mpya mpya. Katika hizi vitu mpya mpya unakuta vitu mob umeingilia ni vitu ambazo si vitu ambazo zitakuwa zina kubenefit, ni vitu ambazo zinakuwa zina madhara kwa mwili yako, zina madhara kwako, kwa society, kwa family na vitu kama hizo, vitu ambazo hatutakiwi kuwa tunafanya, na hata sheria inakuwa imekataza vitu kama hizi. Kwa hiyo lazima ukae ucheki na katika hii society ambayo yenye tuko, yani ukiwa wewe ni Muislamu, mambo mengi unakuwa unayajua, unajua ni mambo gani ambayo natakiwa kudu na ni mambo gani ambayo sifai kuwa na du. Lakini unakuta saa ingine tu unapuuzilia, ukijionaga ati hapana, mi bado ni kijana, kabla nikae nizeeke, kabla sijui nini, mpaka mtu kuja kudai na time mob sana. Lakini tunasahau kuwa mavijana wanakuwa hata wakiwa na katika ujana wao wanakuwa ni wenye kudai na vitu kama hizo, na hutokea vitu vingine. Siku hizi kuna magonjwa, siku hizi kuna maaccident, kuna vitu tu zinatokea ghafla, na kuna hata sudden death zinatokea. Kwa hiyo tunatakiwa siku zote angalau tunakaa tukijua Allah Subhanahu wa Ta'ala siku moja atakuwa ni mwenye kutuchallenge. Wacha ni relax kiasi, alafu after moment tutarudi tutaendelea kuchapiana kuhusu mavijana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena tuendelee kuchapiana kuhusu mavijana, na inshallah takuwa bado tunabonga kuhusu mavijana. Yani hii leo tutakuwa tuna define mavijana, tujue ni vitu gani ambao mavijana wanafaa kuwa wanadu. Katika vitu ambazo mavijana wanatakiwa kuwa nadu ni kwanza ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla niende break nilikuwa nimebonga kuhusu mavijana, yani huwa tuna ignore kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ama kudu vitu ambazo zina relate na dini. Unakuta mavijana kwanza wenye wamefika madole, yani zile changes zikishaanza kuoka, ati mtu anaanza mimi nimegrow siwezi nikaenda kusoma Madina wakidi na mfano kama huo. Yani inakuwa ni vitu ambazo zinakuja kufanya nini? Yani zinafanya msee, yani anajiona ni kama umegrow, lakini unaacha kitu ambao unajua in future utakuja kukirudia, ambayo inakuwa yani ni kama unadu nini zero work, unajienjoy. Kwa hiyo lazima upate hii knowledge tena mapema ndio ukuje uweze kuiapply. Na siku yote wakati una hii knowledge, after all siku moja utakuja kuiapply kwa wepesi. Lakini sasa ile umekuja umegrow, umeshakuwa buda na tena unakuwa ile elimu hauna tena, unakuwa sasa inakuwa sasa akili ndio hiyo pia imebeat, unakuwa uwezi kufanya nini? Uwezi kuanza kurudi mambo ya madi. Sasa inakuwa tu na rely na fatwa moja mbili na vitu kama hizo. So kwa hiyo inakuwa ni vitu moja ambazo zinakuwa zina discourage. Kwa hivyo tunaonaga pengine dini ni ya mabuda, na ndio hiyo unakuta katika poetry moja Imam Shafi alikuwa anasema yani ni watoto wangapi ama ni wakidi wangapi ambao wamedai, na unakuta mapero wao walikuwa na anticipate, yani walikuwa na walikuwa na yani walikuwa na anticipate, yani walikuwa wamecheki future yao akidi. Ni ile unachekingia mkidi unaona huyu atakuwa na future, atakuwa na future big, atakuwa na bright future na mfano kama huo. Lakini unakuta huyo mtoi yani kumbe asubuhi imefika na jioni mtoi kama huyo anakuwa Yani ashadai na anakuwa ni mwenye kuzikwa na mfano kama huo. Kwa hiyo inakuwa ni story kama hizo zinakuwa zinatokea. Lazima tuwe ni wenye kujijua kama mavijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kwa hiyo tusije tukaona ati hii ni ati ni dini ambayo ati mapero saa ingine wanatupush kuifuata, lakini ni kuwa mavijana wote wamezaliwa, yani kila mkidi wakati anazaliwa akiwa Muislamu, lakini mapero ndio watakupush ima ufuate dini ama usifuate dini. Lakini sasa ingine unakuta mapero wetu alhamdulillah kidogo wanakuwa dini wanaijua, wanajaribu kutupush, ama saa ingine wanajua mistake zenye walifanya hapo before, lakini unakuta sisi ni kana kwamba tunawaignore, hatutaki kuwasikiza na hali kama hiyo. Unakuta tunakuwa tunakosa mablanda na vitu kama hizo ambazo eventually baadaye tutakuja kurealize wakati imekuwa ni too late. Kwa hiyo lazima tujue kuwa yani ni kitu ambayo ni ya msingi na ndio dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia, na katika vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia tunatakiwa kuwa ni wenye kuifuata hii dini, na ndio dini ya mitume wote na kila mtu. Vile tutakuja kucheki katika hizo episodes zenye zitakam ni kuwa utaona yani mitume wote pia walipewa utume wakiwa bado mavijana, kama vile Ibrahim alayhi salatu wassalam, akina Ismail, akina Ishaq, yani mitume wote hao yani walipewa utume wakiwa bado mavijana. Na unakuta hiyo ndio support ambayo pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia, kwa sababu akijua mavijana wako na nguvu, wako na ideas mpya na hali kama hiyo. Na ndio unakuta pia katika mambo ambayo tunafaa kuwa tunajua ni kuwa yani ni stage ambayo inakuwa inampatia mtu ile, yani anakuwa yani kiakili ndio inakuwa imegrow, na ndio unakuta ndio stage ambayo unakuta watu ndio wanaenda shule, watu ndio wanaenda makole na vitu kama hizo, kwa sababu sasa hiyo ndio akili ambayo inaweza kuwa inafanya nini, akili huwa ina capture ama inashika vitu. Kwa hiyo tunafaa kuwa katika hii stage tuwe ni wenye kuitumia tu mzuri. Yani sasa ile wewe unaenda chuo, unaenda kupursue ile course ambayo unaenda kupursue, lakini ujue pia dini inakuwa ni yenye kungoja. Na mi kuna kitu moja mi wanasema ni kuwa hii ilmu ya dunia ambayo inakuwa ni msingi, lazima sote tuwe ni wenye kusoma, lakini dunia itatusaidia hapa duniani. Baada ya kusoma na ukakuja kuget ile dream career yako, una get ndio utaget do ya maana, uget keja poa, pengine na family, na upate hata ndai tu poa, yani kitu tu poa ambayo una drive. Na lakini yote hiyo utakao utapoa hapa hivi katika dunia, siku ambayo utakuja kudai, hakuna kitu hata moja kati ya hizo utaenda nazo. Yani utakuwa ni wewe peke yako na amali zako, zile deeds ambazo ulikuwa umefanya katika khairat ambazo ni za dini, unakuta sasa hiyo ndio utakuwa, yani hizo ndio zitaenda kukubenefit. Otherwise kama utakuwa hauna any, basi unaenda ukiwa nil. Kwa hiyo lakini unaposoma madi, unasoma elimu ya dini, ina maana kuwa hii elimu ya dini itakufanya nini? Itakuwa sasa ndio itakubenefit. Hapo duniani itakubenefit, katika kabri itakubenefit. So baada ya hapo hivyo kudau, unakuta ukishasoma elimu ya dini ndio ambayo itakuwa ni yenye kubenefit hapa katika dunia na kesho katika akhira. Kwa hiyo tunafaa yani tupatie priority dini na elimu ya dini, knowledge ya dini. Hiyo ndio kitu ambayo itakuja kutubenefit katika akhira. Siku ya kiyama hata kujua ati vitu ati nini vitu ulikuwa unadunga, ati sijui madesigner na nini na vitu kama hizo, vile ulikuwa up to date katika social media na vitu kama hizo. Vitu ambavyo utatakiwa kujua ni dini yako, Qur'an ngapi ulikuwa unajua, ni hadithi za ngapi ulikuwa unajua, ni nini ambao uliimplement katika zile vitu ambazo ulikuwa unajua. Vitu kama hizo ndio ambazo utakuja kuulizwa siku ya kiyama. Kwa hiyo dini itakuja kukuokolea tu sana. Kwa hiyo knowledge ya dini itakuwa ni yenye kukuokolea, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kutuambia. Pia ukiangalia umuhimu wa mavijana, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametaja sana katika hadithi mob, tutakuja kucheki moja akiwa na Abdullah bin Abbas nyuma ya walikuwa wamepanda punda ama farasi na mfano wake, bali ilikuwa ni mule. Kwa hiyo akaja, unakuta alimuadvise kama kijana, na mavijana wengi sana wanakuja wakibonga wakisema vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na advice, ni kuonyesha alikuwa anacheki importance ya mavijana, anaona yani inabidi anacheki ni kitu tunaweza tukakaa kando, tukakaa kama wazae na tukabonga, na ni vitu ambazo unakuta hata mabuda walikuwa wanakuwa ni wenye kufuata Vitu kama hizi. Kwa hivyo na ndio maana unakuta Umar ibn Khattab akisema radhiallahu anhu, khatibu auladakum ala qadri uqulihim, yani unatakiwa kubongesha wakidi na mavijana, yani kulingana na vile akili zao ziko. Kwa sababu gani? Fa innahum wulidu li zamanin ghaira zamanikum, kwa sababu unaget yani unakuta yani hawa wakidi wamezaliwa si ile generation si tulizaliwa, na unaget sasa unakuta vitu zinaenda zikichange. Unaget kama ile generation ya mapere wetu, phone ilikuwa ni zile za meza tena kwa ofisi, unaona unaget kama teli zilikuwa ni zile sijui mnaenda kwa majirani na vitu kama hizo, na unakuta ile generation ambayo si tulikam ilikuwa pia ni generation different, na unakiget wakidi wetu pia wako katika generation different, social media, mafone na nini na vitu kama hizo. Yani kama mateli sahii hazina job, kwa sababu ukiwa na phone yako, smartphone yako, hakuna kitu ya teli hauta watch, hakuna news ya paper hauta soma, hakuna kitu hautaweza kudu. Kwa hiyo unakuta generations zinakuwa zina change na watu pia wanakuwa wana change. Kwa hiyo unakuta saa ingine lazima mtu aingiane na ile generation, lakini licha ya kuwa generation mambo yanakuja na change, lakini inatakiwa dini yako isiwe ni yenye kuchange. Yani dini baki ni ile ile vile ambavyo ilivyokuwa na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kutuachia. Na pia katika mambo ambayo tunafaa mambo mengine ambayo tunafaa kuwa tunajua ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia wakati mmoja ametaja maboys, kwa sababu unakuwa maboys saa ile mtu akishafika nini ya dole, saa hiyo ndio unakaa unacheki ndio stage mtu anakuja kurealize yenyewe kumbe mimi ni chali, ama kwa madema acheki kumbe mimi ni dema ama mimi ni manzi. Kwa hivyo ma feelings zinaanzaga tu hapo, alafu ndio hapo hivyo sasa tunaanzanga mablanda mob tu. Kwa hiyo unakutaga generation kama hii yenye tuko, yani unakuta ni kitu tu different tu sana. Kwa hiyo unakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yani katika vitu ambazo za kuja kuokolea mavijana siku ya kiyama ni kijana ameitwa na dem ambaye ana status katika society, yani ana status katika society. Ni sasa ile unacheki, yani unakuta dem ana status katika society, anakuwa na ana cheo yake tu poa, alafu kisha una get pengine tu ni manzi tu yuko tu poa. Kwa hiyo una get manzi kaa huyu umeget opportunity na yeye, lakini wewe kwa sababu unaogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani unamshow hapana, mimi naogopa Allah na sitaki mablanda kaa hizi, sitaki kumesi vitu kama hizo. Kwa hiyo ndio katika society yetu unaonekana huyu jamaa fala bwana, alikuwa nani, alikuwa hata shamdunga manambas nini, alikuwa ameget hiyo chance na akajitupa na story kaa hizo. Kwa hiyo inakuwa yani ikiwa wewe unaweza kuepukana na kitu kama hiyo, unakuta siku ya kiyama utakuwa chini ya shedi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakutakuwa na shedi nyingine isipokuwa shedi ya Allah. Hiyo siku yani vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amedescribe ni kuwa yani kutakuwa tu na pano moja tu kali sana ambayo hatutawezana nayo, na tena unajua pano zetu sisi kwa sisi tunaumizana, lakini je, pano ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani obvious itakuwa ni kitu ambayo inafanya nini? Ni kitu ambayo yani itakuwa tu ni kitu tu moja tu safia sana. Kwa hiyo tunafaa tujue yani kama vijana ni vitu gani ambao tunafaa kuwa tunafanya, na hiyo ndio ambayo inatuonyesha yani katika zile challenges mavijana wanakuwa, na ndio unakuta pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua, ndio siku moja akakuja ka address mavijana, akawaambia ya mashara shabab, yani nyi group ya mavijana, yani man istataa minkumul baa, mwenye atakuwa na uwezo wa kuoa ama wa kumari basi na amari. Kwa sababu wewe kama umefika stage unajiona wewe ni kijimbi, unaweza. Sasa kuna haja gani uspoil mademu wa watu? Sikutakuwa pero ndio utakuja kujua kweli mtu anafaa kucheki nani? Kucheki mtoi wake. Lakini sasa wewe unataka advantage ya watoi wa watu wengine na masista ya watu wengine. Kwa hivyo unakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? We kama unaweza, kama una afford kumari, we mari. Na hadithi mob pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatu advise mavijana tufanye nini? Yani tusio ni wenye kuspend sana katika story za kumari za nikah na story hizo za wedo. Tunafaa yani angalau ikuwe tu ni kitu moderate, lakini sisi tunataka vitu extravagance. Society mzima ijue, tuweke kwa social media, watu tuone ni likes ngapi na shares ngapi imeget na vitu kama hizo. Yani ni sort of, yani tunataka fame. Yani vitu ambazo zinakuwa yani hakuna padi itakuwa ni zenye kutuokolea Itakuwa tu utapata fame ya dakika 2, alafu siku wewe uko katika noma, hakuna mtu ambaye atakuwa na wewe, itabaki kuwa huyo achana na yeye tu ni mtu masifa na vitu kama hizo. Na tunajua vitu huwa tunabongea watu sasa ile tunawacheki katika ma social media. Kwa hivyo kama una uwezo mari, na kama uwezi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema basi ufanye nini? Uwe unafunga, uwe una fast, kwa sababu hii itakuprotect na hizi ma feelings, ma desires, na hizi mablanda blanda, za kuwa ni kukimbiza na madem, ma late night chat na vitu kama hizo. Kwa hiyo tujue hii ni stage ambayo tunafaa tuitumie positively, tusio ni wenye kuitumia negatively, ambayo itatuletea mablanda, itatupatia madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunafaa tujue kuwa yani ikiwa tutatumia hii time poa, basi tujue hata akhira yetu na uzee wetu, wakati tutagrow sasa ile tutakuwa mabudasi, tutazeeka, basi tutakuwa tu poa, sababu hatukublanda ama hatukumess katika ujana. Yani ili ukae wale wadosi wengi unasikia mabilionea ni mtu alianza kuinvest katika ujana. Wale maskolas tunasikia maulama walisoma katika ujana. Yani vitu zote ambazo tunapata success story zote, yani ni mtu alianza katika ujana wake akafanya, alafu baadaye ndio inakuja kuwa ni success story. Kwa hiyo tusije tukablanda katika ujana wetu na madrugs, tukablanda sijui na mahali pregnancies na vitu kama hizo, ma violence, crime na vitu kama hizo. Tufanye vitu ambazo ni positive, ambao tunajua kuna siku ambayo utakuwa wewe ni pero una mkidi. Siku ambayo utakuwa una mkidi, ni hawa watoi utawapeleka wapi? Wanataka kusoma, watoi wanataka wakae keja poa, watoi wang'are poa, dish poa na vitu kama hizo, lakini wewe uliblanda katika ujana wako. Kwa hivyo hapo hivyo utaanzia wapi? Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.